Aaron Cherargei, Oscar Sudi
Sikia huyu anasema one time.
na huyu Speaker wa National Assembly, umekosa kazi ya kufanya. Kazi yako ni kuanza kutusi viongozi wengine. Hakuna siku tumewaiona Speaker National Assembly anaenda kwa siasa na hakuna chamani mwingine.
Na hati.
Maisikia kuna chamani mwingine Lower Savannah. Sasa mimi naingia kwa mada. Naona hizi umbwa za Ruto zinapweka pweka kila saa, zikitusi kiongozi wetu Mheshimiwa Uhuru Muigai Kenyatta. Wewe Cherargei, Aaron Cherargei, Oscar Sudi
Sikia huyu anasema one time.
na huyu Speaker wa National Assembly, umekosa kazi ya kufanya. Kazi yako ni kuanza kutusi viongozi wengine. Hakuna siku tumewaiona Speaker National Assembly anaenda kwa siasa, anaenda kwa rali ya siasa. Tumeonea kwa Wetangula. Wewe unasemanga ni lawyer, lawyer wa wapi wewe? Wewe ni lawyer wa nyumba yako na bibi yako. Wacha kutuambia wewe ni lawyer mwenye hawezi jua sheria ni kusema nini. Kama hujui sheria, sheria inasema kama wewe ni speaker hufai kwenda kwa rali yoyote. Lakini wewe saa hii kila saa wewe ndio uko kwa rali, kwa matango uko juu, unataka kupigana na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Hata wewe mwenyewe tukukiweka kwa ringi na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta unaweza piga Uhuru Kenyatta wewe?
Nimezoea mbili.
Na wewe mwenyewe unapigwa na bibi. Tafadhali Wetangula, wewe
Nimezoea hii na hii.
Hii hata inabeba hata 10.
Wetangula, sisi tunakwambia hivi, uheshimu Uhuru Muigai Kenyatta venye unaheshimu matako yako, wetakangi sikupatane wewe.
Zipande niweke line nyingine hapo. Hizo ni 10.
Kabisa kabisa kabisa.
Tafadhali.
Tatu tatu tatu.
Na kweli sasa.
Uhuru Kenyatta alikuwa mtu wa kuheshimika zaidi katika taifa letu la Kenya.
Kwa mashine.
Kabisa.
Na ukianza hiyo ukumbavu, wewe Wetangula,
Naziweka line. Nazikata kama line.
Hiyo ni
kazi yako ni kwa pale kwa bunge, kucontrol bunge. Umechukua side, sasa wewe ndio mtu wa una support side moja. Huyu mtu aina gani?
Huyu si mtu.
Unasikiza moja.
Na wacha nikwambie Wetangula, Ruto anakutumia vibaya.
Toa title tatu. Hizo zingine
Ile siku utakuja kufunguka macho, ujue kwamba Ruto anakutumia vibaya, utaanza kulia.
poa.
Na sisi ukirudi kwetu tutakunyorosha viboko zaidi.
Tukimfukuza tukimrudisha kwa Ruto.
Tutakunyorosha. Saa hii wewe ndio unatumika kupiganisha Waluhya.
bora tu usiache kukuwe na jam. Zikishikana za siku mbili, ni unaanza kuconfuse gani ni gani.
Tunanyamaza tu. Wewe unafikiria sisi ni waenda wazimu. Sisi si waenda wazimu. Mheshimiwa William Ruto, kwa heshima kubwa, ambia watu wako wenye wanakusupport waheshimu Uhuru Muigai Kenyatta, la sivyo, la
Amheshimu. Hey.
Yeah!
sivyo tutakuja kwa barabara na tutakuja kuwasalamia pale
Tamuka.
Yeah!
State House.
Yes.
Kabisa.
Kama hamtaheshimu Uhuru Kenyatta, Uhuru Kenyatta amekupea kazi ukakuwa deputy wake miaka 10, hajawahi kukutusi.
Eh. Mhm. Eh. Eh.
Hajawahi.
Kwa nini saa hii yeye amekuja aka hand over mamlaka vizuri?
Eh.
Saa hii wewe ndio unatembea hapa kwa jina ya Uhuru Kenyatta kwa mdomo yako. Shame on you. Shame on you.
Shame on you.
Kwani hao watu walitoka wapi? Sijawahi viona viongozi kama hawa. Mtu mwingine hata hajachaguliwa, hajui kuongoza ni nini. Bwana, tumeona mabie wakubwa zaidi katika taifa letu la Kenya. Lakini wewe anaitwa sijui Kipedi sijui somebody.
Faruku.
Faruku Bedi. Wewe tunataka kuambia Faruku, kazi yako ni kuwa nani pia wa rais. Si kwenda kuanza kutangatanga hapa ukipiga siasa wewe pia unatusa. Hujawahi chaguliwa, hata wewe mwenyewe hujawahi chaguliwa kiti ya MCA. Hata wewe mwenyewe ukisimama kiti ya chief unaanguka saa 12.
Hata ya mzee kijiji, hata ya mzee kijiji, nyumba kumi.
Wewe hata mzee ya mtaa huwezi.
Huwezi.
Wachana na Uhuru Kenyatta, alipigiwa na wananchi kura.
Kabisa.
Mamilioni ya watu walipigia Uhuru Muigai Kenyatta. Wewe ni nani?
Kabisa.
Simama tuone kama watu 15 watakupigia kura wewe.
Hakuna. Hakuna.
Faruk. Faruk. Ati wewe nyinyi ndio mnatumika kumaliza vijana. Ni sawa. Siku moja pia wewe utanifuata. Hata leo hii uniue. Kesho kutwa ni wewe unanifuata na tutapatana kule mbinguni.
Wewe pia utakufa.
Eh.
My friend, tutapatana huko.
Mm. Eh.
Kabisa.
Wacheni hiyo ukumbavu mko nayo.
Wawache.
Wawache.
Na mheshimu Uhuru Kenyatta. Kama mimi nataka kuambia viongozi kutoka mlima.
Heshimu Uhuru Kenyatta vile nini maziwa ya mama yako ng'ombe.
Nataka kuambia viongozi kutoka mlima. Nataka kuambia hivi. Kama pia nyinyi hamtaungana mtetee ndugu yetu, kiongozi wetu, baba yetu, mnataka mviboko.
Muungane.
Utapiga.
Muungane, mkuwe kitu kimoja. Kwa nini sasa Uhuru anapigwa na nyinyi mmenyamaza?
Mmenyamaza.
Na nyinyi ndio viongozi wengine kama Kimani Ichung'wah, mtu mwenye hajaoa pia anatusi Uhuru Kenyatta na mmenyamaza.
Bwana viongozi kutoka Central, tafadhalini mufanye maandamano mpaka kwa Kimani Ichung'wah, mumuulize anataka nini.
Akitaka bibi mumpe.
Akitaka bibi, kama anataka bibi, Uhuru Kenyatta ako tayari kumtafutia bibi sababu yeye ni kama baba yake.
Niko hapa, sina bwana.
Bibi ndio huyo hapa.
Kuja
Hapa muone vizuri.
Muna Kimani Ichung'wah, bibi ndio
Sina bwana.
Bibi ndio huyu.
huyo hapa.
Niko hapa.
Huyo ni wangu.
Umesikia?
Uko na wivu sana Kimani.
Na ujue wewe hauna agenda. Ona mnatuambia ati oh, serikali yenu inafanya kazi.
Inafanya kazi gani?
Ndio huyu bibi mwanamke ako hapa. Ameenda kliniki mimba ndio hii imejaa.
Naenda narudi. Ati nijaze haifanyi.
Ona mimba. Shaifanyi.
Naenda nikirudi.
Na ndio hii mimba ako nayo na amechukua SHA.
Imebaki siku
Mnashinda mkituambia
Naifanyi nikienda haifanyi.
Imebaki siku mbili anataka
ona
Sasa mimi
kuzaa.
amebaki siku 2 ajifungue, lakini SHA yenu haifanyi.
nitazalia wapi?
SHA yenu haifanyi.
Haifanyi.
Haifanyi. Lazima ufanye kazi kwa serikali ndio ushaifanya.
Tutazaa kwa barabara.
Kithure Kindiki unadanganya watu huko Meru ati SHA inafanya. Ndio huyu mwanamke ako na mimba.
Nika hapa.
Anakuja tumchangie.
Nimeenda kliniki, wakiangalia wanasema SHA
Ni hii mnasema hapa ati SHA inafanya. SHA haifanyi.
haijakuwa active. Itakuwa active lini? 6 months nimeshachukua hiyo SHA.
Ona, mama analia. Watu wampe msaada tafadhali.
Kwanza nini kwa hospitali na kulipa madawa.
Huyu mama amechukua elfu zake 6 akalipa kwa SHA.
Nimeweka kwa SHA.
Saa hii anataka kuzaa,
Na SHA naenda kliniki naambiwa siwezi,
Imebaki
ana pesa.
haifanyi.
siku mbili tu.
Watu wa opposition tusaidie huyu mama.
Nilienda kufanya scanning. Nikaambiwa ni hii mwezi nafaa kujifungua. Sasa mimi nitajifungua aje na SHA sijawahi.
SHA haifanyi.
Mtoto gani?
Ruto.
Ruto.
Mtoto gani?
Ui!
Mimi nimechoka.
Hata ni Duale amekimbia na pesa ya SHA. Ui!
Bwanake ako wapi?
Ui!
Bwanake alimtoroka.
Ui!
Namba yangu ya simu.
Duale.
Peana namba.
Nyumbani.
Namba ni 0796 93 18 58.
Rudia. Peana ya bwana pia.
Na 0796 93 18 58.
Bwana ina.
Bwanangu aliuliwa kwa maandamano.
Oh.
Sawa.
Ikabaki hivyo.
Oh, oh, oh.
Asante, hiyo imeisha.
Aliweka tu mimba na kauliwa.
Mada ya pili. Mimi kama Ronald Wanjala, chama ni Waluhya hapa Lower Savannah.
Ya.
Mimi nataka kusema hivi.
Power
Kabisa.
Tuko na viongozi.
kabisa.
Mama mchapakazi.
Kabisa.
Mama wa kasi.
Kabisa.
Hata nyinyi wenyewe mnamsikianga tu hapo Citizen akiongea.
Kabisa.
Mna feel ya enyewe huyu mama akikuja akuwe representative wetu mtasikia mzuri.
Akiwa na Munai. Citizen Drive.
Ukweli ama si kweli?
Ukweli.
Mama Tino Okale anaweza hawezi? Tino Okale anaweza hawezi?
Anaweza.
Anaweza.
Tino Okale power.
Power.
Tino Okale power.
Power.
Embakasi iko safe na mama.
Hey.
Embakasi iko safe na mama.
Sawa.
Tutashikilia mama.
Ndio.
Tutapigania mama.
Ndio.
Tutashikilia mama.
Ndio.
Ni hata nione mbwembwe za mama Tino Okale. Tino Okale oye. Sisi tunataka kuambia mama hivi.
Tina Ogala. Tina Ogali.
Oh, mimi nataka kuambia mama hivi. Watu wa Embakasi East, aswa hapa Lower Savannah, mnasema aje?
Tina Ogala.
Mama ni mmoja.
Mama ni nani?
Mama ni moja.
Mama
Mama ni nani?
Mama ndio nguvu.
Uongozi ni nani?
Ni mama.
Uongozi ni kwa nani?
Kwa mama.
Uongozi ni kwa nani?
Kwa mama.
Mama ni nani? Tina Ogal.
Ogal.
Na tukienda pale women rep.
Nyumba bila mama si nyumba.
Na tukienda pale women rep, Mama Millicent Omanga.
Ehe.
Huyo ndo solution ya Nairobi.
Beautiful home and away.
Kabisa.
Yaani mama mrembo home and away.
Kabisa.
Ukiangalia mbele inauza nyuma, nyuma inauza mbele.
Kabisa.
Na yeye kazi yake inaonekana.
Mafurumanya.
Unajua, wacha niwaambie kitu moja.
Ako na nini?
Mafurumanya.
Huyu mama Millicent Omanga.
Na huyu ako na SHA.
Unajua mama Millicent Omanga alianza na kazi ya kuuza mtumba hapa Nairobi. Kwa hivyo sisi tunaambia watu wa Gikomba, mkichagua mama Millicent Omanga ndio jawabu ya Nairobi, mambo ya kubomolewa itaisha.
Hey. Yeah. Yeah.
Millicent Omanga oye!
Oye!
Millicent Omanga oye!
Oye!
Nairobi tuko gangari.
Hey!
Tuko gangari na mama Millicent Omanga.
Tuko ngangari.
Tutashikilia mama Millicent Omanga.
Yeah.
Tutapigilia mama Millicent Omanga kura.
Hey!
Mko kadi nyinyi?
Tuko kadi.
Mko kadi nyinyi?
Tuko kadi.
Na mnasikiza ground?
Ndio.
Mnasikiza ground?
Ndio.
Ground inasemaje?
Millicent Omanga.
Millicent Omanga ndo solution ya Nairobi County Women Rep.
Yeah.
Sawa sawa?
Yeah.
Mtampigia kura?
Ndio.
Mtamshikilia?
Ndio.
Mama Millicent Omanga, karibu Lower Savannah, au watu wako wanakuhitaji kwa sana.
Ehe.
Mimi kama chairman wa Lower Savannah, mimi ndio chairman wa Luhya, tena mimi ndio chairman wa chama cha DCP Lower Savannah.
Asante sana. Yeah, asante.
Mtashikilia mama Millicent Omanga?
Ndio.
Pia.
Tembea na yeye.
Ndio.
Mtasikiza ground.
Ndio.
Na mtaongozwa na baba yetu Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua oye! Rigathi Gachagua oye! Rigathi Gachagua power! Asante sana.
Aliyeumba Gachagua ni mama mwenye akili. Gachagua wetu tunayempenda daima. Gachagua wetu tunayempenda Aliyeumba Gachagua ni Mungu mwenye akili.
daima.
Gachagua wetu tunayempenda daima. Gachagua wetu tunayempenda Gachagua kiboko yao, kiboko ya Ruto ni nani?
daima. Gachagua.
Kiboko ya Ruto ni nani?
Gachagua.
Sawa. Asanteni.
Hey. Wewe.
Mnajua kuzangwenya?
Hii ni toa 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 hiyo.
Yako.
Uma.
Ikitumwa wanaanza na media. Hiyo shikilia tu hivyo.
Nasemanga heri kidogo kidogo hata kama ni 50 50, lakini pia.